إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwan Inayatul Qur'anil Karimi bi imaratil kauni. Neno hili inayatu huweza kutafsiri bimaana hirs, kule kuwa na pupa. Huweza kutafsiri bimaana riayatun, kule kutaka kuchunga na kuhifadhi. Huweza kutafsiri bimaana hifdhun, hivyo hivyo kuhifadhi. Huweza kutafsiri kwa maana ya care, huweza kutafsiri kwa maana ya concern. Kwa vyovyote vile utakalolipeleka kuingia kwenye maana kama hii, lakini ni kwamba ni kule kuonesha umuhimu wa Qur'ani tukufu kwenye watu kusimama kwenye kuimarisha dunia na kwenye kuimarisha ulimwengu. Asema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Hud aya ya 61, huwa anshakum minal ardhi, yeye ndiye aliyewaumba nyinyi kutokamana na ardhi. Sote twafahamu ya kwamba Mola wetu katuumba sisi wanadamu kutokamana na baba yetu Adamu, na baba yetu Adamu asili yake min turabi. Ndio hata katika Qur'ani yule ukisoma kwamba minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, ina maana ya kwamba asili ya mwanadamu ni udongo, na asili ya udongo hupatikana kwenye ardhi. Kwa hivyo kwa kusema ya kwamba huwa anshakum minal ardhi, yeye ndio aliowaumba nyinyi kutoka kwenye ardhi ama kutoka kwenye udongo. Wastaamarakum fiha, wastaamarakum fiha, tafsiri zimetoka nyingi za wanazuoni. Kuna wanaosema ya kwamba baada ya kuwaumba akawafanya nyinyi ni wenye kumakinika na kutulia katika ardhi. Lakini qala Ibn al-Arabi, huyu asema qala ba'd ulama ash-Shafi'iyya al-istimaru talabu al-imara. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu pindi aliposema wastaamarakum fiha, kusudio la Mungu na sisi tukiwa ulimwenguni, na sisi tukiwa duniani, na sisi tukiwa ardhini, tuimarishe ulimwengu, tuimarishe dunia na ardhi nayo tuimarishe. Kwa hivyo istaamarakum fiha khalakakum liimaratiha, katuumba Mola wetu kwa sisi kuja kuimarisha na kusimamisha na kujenga yanayostahili kufanywa katika ardhi. Wanazuoni waheshimiwa watuambia, wa min a'dhami dalaili alquraniyati ala alinayati biimarati alkauni, na kutokamana na dalili zilizokubwa zaidi za Qur'ani Juu ya kuonesha mahimizo na umuhimu wa sisi kwenye kusimama kuimarisha dunia na ulimwengu, nahyul Qur'anil Karimi anil fasad, ni kule Qur'ani kukataza kwenye watu kufanya ufisidifu na watu kwenye kufanya uharibifu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, musifanye ufisadi wala musilete ufisadi katika ardhi baada ya kuwa ardhi ishasilihishwa na kila kitu kishakuwa mahala pake. Qurtubi rahimahullah asema naha subhanahu, amekataza aliyotakasika aliyotukuka, an kulli fasadin, kila ambalo kwamba la ufisidifu na kila ambaye kwamba ni mfisidifu, qalla au kathura, kwake yeye kusimama kufanya ufisidifu mdogo au mkubwa, au Mwenyezi Mungu kupinga la ufisadi liwe dogo liwe kubwa, baada salahin, baada ya kutengezwa na kutengea, qalla au kathura, kwa uchache au kwa wingi. Ina maana hatutakiwi kufanya ufisadi. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Mwenyezi Mungu hapendi ufisidifu. Angalieni ndugu zanguni, mambo yalitengea kwenye kutengea na mambo yalikuwa kwenye kuwa, baada ya kwamba mambo yalikuwa yameharibika. Lakini hatutokosea kwa kusema ya kwamba kwa kuja Uislamu mambo yalikuwa mazuri. Kwa kuja Uislamu, Uislamu uliondosha ufisadi, ukatengeza mambo na mambo yakawa mazuri. Sasa sisi ambao kwamba ni watu wa Qur'ani, linalotakaniwa kwetu sisi ni kusimama kuendelea na islahi baada ya fasadi. Kwa sababu gani? Fasadi ishapatikana, islahi ishaletwa na Mola wetu, ni sisi kuendelea na mazuri na sisi kuendelea kutenda wema. Lakini sio kulikuwa na ufisadi ukaondoshwa na Uislamu, tukapokea Uislamu tukataka kurejesha ufisadi. Hilo ni jambo ambalo kwamba ni zito sana kwenye mwanadamu kuleta islahi baada ya fasadi, kisha alete fasadi baada ya islahi. Ndio hata mmoja akasema katika wanazuoni, al-ifsadu ba'da al-islah ashaddu wa a'zam min an yamdhi al-insanu fi fasadihi qabla al-islah wa in kana al-matluba huwa al-islahu ba'da al-fasad. Maneno haya ukiatia katika mizani na kina, ni maneno ya maana sana na maneno ya mwanadamu kwenye kutaka kutembea nayo. Asema al-ifsadu ba'da al-islah, ufisidifu na uharibifu baada ya kutengezwa mambo, ashaddu wa a'zam, ni kubwa zaidi na uzito sana, min an yamdhi al-insanu fi fasadihi qabla al-islah, kuliko mwanadamu kwenye kuendelea na ufisidifu wake na uharibifu wake kabla mambo hajatengezwa. Wa in kana almatluba, ingawa linalotakaniwa huwa alislahu ba'da alfasad, ni kule mwanadamu kusimama kutengeza baada ya kuharibu. Ni kweli jambo ikiwa laendelea ni ovu, ni ufisadi, wakisimama watu kwenye kulifanya kwao haliwi zito kwenye kwao kusimama kufanya kuliko walifanye wasimame watu waharibu, kisha waambiwe simameni fanyeni tena. La kusimama kufanya tena kwao ni zito zaidi na mno kuliko kufanya kabla hawajafanya. Ndipo hata mfano, angalia Allah tabaraka wa taala pindi aliposema wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, pindi Mola wako mlezi alipowaambia malaika, hakika yangu mimi tapeleka kiongozi ardhini. Malaika wakasema ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wapeleka kiumbe katika ardhi atakayeleta ufisidifu na uharibifu na kumwaga damu. Juu ya tafsiri nyingi za wanazuoni zilizotoka, lakini kuna tafsiri moja yasema ya kwamba walijuaje malaika ya kwamba ataleta uharibifu na ufisidifu kwenye ardhi? Wakasema wanazuoni, kabla hatuja kuja sisi wanadamu kwenye ardhi ya Mungu, walitangulia majini kabla yetu sisi. Majini walipokuwa wako kwenye ardhi wakaleta ufisidifu na uharibifu.
Wakatolewa hao hao malaika kuja kuwaweka sawa majini na kuwatoa kwenye ardhi wanazoishi na kuwapeleka kwenye majabali na bahari na fuo za bahari. Ndipo Mola alipowaambia wao ya kwamba nitajalia khalifa na kiongozi kwenye ardhi, mwambia Mola, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, haya si kama yale, na haya zitakuwa tabu si ni ile ile, na kwamba si watataka tena kufanyiwa kama tulivyofanya. Ingawa ni baadhi ya wanazuoni ndio wamesimama kwa tafsiri hii, lakini kuna tafsiri nyingi. Lakini linalotakikaniwa, wala tufsidu fil ardhi ba'da islahiha, ni sisi kutofanya ufisidifu katika ardhi baada ya kuwa mambo yashatengezwa na mambo yashakuwa mazuri. Linalotakikaniwa ni sisi kusimama kwa kuleta islahi katika mgongo wa ardhi na sisi kuleta islahi katika ulimwengu na dunia. Wema waliotangulia watuambia, inna manhaja alqur'ani alkarim, hakika mfumo wa Qur'ani tukufu, fi imarati alkauni, katika kuujenga na kusimamisha ulimwengu, manhajun shamilun, ni manhaji na mfumo ambao kwamba umekusanya likulli suwari tanmiya, kwa kusema ya kwamba kwa kila picha ambayo kwamba italeta development, wal islahi na islahi, wal imar, na kule kwenye kutengeza na kusimamisha ulimwengu. Famin dhalika, kutokamana na hayo na mahilo, amruhu ni amri ya Allah tabaraka wa taala, bisai fil ardhi, kwenda mbio katika ardhi, walmashi fi manakibiha, na kutembea pambizoni mwake, wastikhraji kunuziha, na kutoa hazina zake. Sasa angalia kwa hili picha tayari tushaiona kwa kupitia khutba kwamba ardhi yataka kusuluhishwa na ulimwengu wataka kutengezwa, na kwa yote yatakayosimamishwa na Qur'ani hurudi kwa maendeleo na maslahi ya waja, kwa sababu hata asili ya dini, ad-dinu jaa lisaadati albashari, hii dini imekuja kumkunjua mwanadamu na kumpa mwanadamu ukundufu na furaha katika ulimwengu. Lakini kwa kifungu hichi wanazuoni wasema kwenye ulimwengu kuimarishwa na kwenye ulimwengu kujengwa na kwenye ardhi kumakinika ni watu waende mbio. Kwenye kwenda mbio kwao ni kule kutafuta yaliyomo katika ardhi, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Mulk aya ya 15, huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalula, yeye ni yule aliyojalia ardhi kuwa ni dhalili kwenu nyinyi, famshu fi manakibiha, basi tembeeni pambizoni mwake. Yani Allah amejalia ardhi kuwa ni dhalili kwenu nyinyi, ardhi kuwa imetulia kwenu nyinyi, haina misukosuko wala mitingisho, mutakalo kulifanya kwenye ardhi fanyeni. Wanazuoni wakasimama kwa kutoa dalili kwa kusema kusudio ya haya ni watu waende mbio kwenye kufanya kazi, ni watu waende mbio kwenye kutafuta mambo ambayo kwamba yataleta umakinifu na kuimarisha dunia na ulimwengu. Lakini swala liko kwenye leo, tunataka kufanya kazi? Taki kufanya kazi. Ni wachache wasimamao kwa kutaka kutafuta kazi ili afanye kazi. Lakini angalia kwa sisi tuliyoko sisi, nikisema sisi na kusudia sisi tunaojijua kwamba ni sisi, kwa kusema ya kwamba sisi hatuna umuhimu wa kazi. Yani imefikia kiwango na kipimo mpaka utamsikia mtoto wa kiume asema ya kwamba Mungu anitolee mwanamke mwenye pesa zake, basi mpate kustarehe kwa mali yake alionayo. Anitolee mwanamke mwenye pesa zake ili mimi nipate kustarehe kwa zile pesa zake. Yaani kwa lugha nyingine, mimi sifanyi kazi, mimi nikae tu, mimi nitulie tu, ili nitumie kwa mali alionayo mke. Kauli hii ni kauli ya kimakosa. Na leo ndo ukakuta ya kwamba wingi katika vizazi vya leo, mabarobaro hususan, sisi hatutaki kufanya kazi. Letu kubwa kuanzia asubuhi maskani, kubwa kuanzia asubuhi maskani mpaka jioni, keti pale Na hakuna la islahi kwenye maskani. Kwenye maskani ni ufisadi na uharibifu mtupu. Juzi jana, juzi kumevamiwa maduka fulani sehemu fulani na watoto 10 waliokuwa wamejihami kwa mapanga. Mama mmoja muuzaji uji ameathirika, na mama mmoja huyo huyo muuzaji uji kwenye kutaka kuporwa yale alionayo baada yake yeye kupata alichokipata kwa kufanya kazi kwa kuuza uji. Uji sufuria nzima shilingi ngapi ndugu zangu? Pesa duni, pesa chache. Mwanamke hutoka kutafuta riziki yake na watoto wake, mabarobaro twatoka na mapanga twenda kumnyang'anya mama kama huyo. Hivi ndivyo kuleta islahi katika ulimwengu? Hivi ndivyo kuujenga ulimwengu? Hivi ndio kuumarisha na kuutengeza ulimwengu? Lakini yote haya yasababishwa na kwamba twataka kutumia na kazi hatutaki kufanya. Twataka makubwa na hatutaki kufanya kazi na hatutaki kutafuta yenye kutupatia sisi hayo makubwa. Utakuta ya kwamba panga zimesimamishwa na visu vimesimamishwa kwa watu kutaka kudhuriwa na watu kudhurika kwa mabarobaro baada ya kukataa kufanya kazi. Bali mengine hata hayasemeki. Kuna watoto wa kiume leo wamekosa uume wao kwa wao kupenda kutumia na kazi hawataki kufanya. Hana kazi mtoto wa kiume, lakini akionekana saa nzuri, kofia nzuri, kanzu nzuri, shati nzuri, gari zuri, na kazi hafanyi. Na wewe kama mzazi usifurahie hilo. Mwanangu, wewe huna kazi, pesa hizi watoa wapi? Mwanangu, wewe ni mvivu, hutaki kushughulika, hebu niambie kazi yako ni gani mpaka ukaweza kupata haya na kumiliki haya? Lakini mzazi humwona mwanake kwenye kuwa na hayo kwake akaona mfahari kwa kutulia na kumakinika. Lakini wako watoto wa kiume kwa msiba wa dunia leo kusikitisha, kwa kukataa kufanya kazi wamekuwa si waume tena, wametoka kwenye uume wao, wamekwenda kufanya mambo ya laana ambao kwamba sheria yetu imepinga sana jambo hilo. Lakini mabarobaro haya yote yasababishwa baada yetu sisi kukataa kwenye kufanya kazi. Angalieni, kuna watu hawa wageni wanaokuja, sisi waita wageni, na kubwa letu tutakalowaambia wao, kumwambia mgeni utanambia nini wewe wakuja? Ati kwa kuwa sisi ni alwatan, sisi ndo wenyewe, ndo wenye miji. Mji ufalie nini ikiwa husimami kutengeza mji wako? Wajisifu kwamba mimi ndiye mwenye mji, huna la kunambia. Sisi ndio kusema hapa kusema. Leo hawa ndugu zetu kwenye wao kuja hapa wamekuwa na manufaa makubwa mpaka sisi tuliobakia nalo useme ya kwamba kila mahali ni wao na kila kitu wametukua wao, sisi hatuna lolote. Sasa hivi tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi mpaka yakatukuliwa mambo? Tulikataa kujituma na tulikataa kwenye kufanya kazi. Angalia alfajiri, alfajiri tu ile adhana waja kuswali msikitini hapa, angalia watu wanavyotoka kwenda kutafuta riziki zao. Watu wenda wakamenyeka na watu wenda kufanya ya kufanya kwenye kutafuta riziki za halali, kwenye kurudi majumbani, wakija makwao maendeleo. Leo ana kibanda, kesho kutwa ana wholesale. Si ni hawa hawa ambao kwamba sisi wasema wakuja, tuambia huna la kunambia, lakini wanajibu watuambia sisi sikuja kuchungulia bahari, mmekuja kutafuta maisha. Sisi ni watu wa kuchungulia bahari na sisi ni watu kuketi maskani mabarobaro kuomba blue na green na red mpaka jioni, lakini hatuna moja la muhimu tunalolifanya. Lakini angalia wenzetu hawa kwenye kuja kwao na maendeleo walionayo leo, bali mimi hata nasema si haba pia kwenye wao kuja mambo yamekuwa mazuri, lakini kungeoza. Lakini angalia hawa hawa, mtu yeye mzima huwa ni duka kabla hajapata duka. La ajabu ni kwamba ukimwambia sina kashi kwenye kukulipa, akwambia nayo paybill takupa, paka paybill utembea nayo. Sisi Hawa ndio waliosimama kutaka kuimarisha dunia na hawa ndio waliosimama kutaka kutengeza dunia na ulimwengu. Lakini sisi tuliopawa mafunzo na Uislamu kwenye kusimama kwa hilo tumekuwa mbali na hayo. Mabarobaro, mabarobaro, mabarobaro. Tusimameni kwenye kujituma ili iwe sababu ya sisi kuimarisha dunia. Kuna vifungu baada jalsatul istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Wanazuoni watuambia subulu imari lkauni fil Islam, barabara na njia ambazo kwamba tutaweza kuimarisha ulimwengu na dunia kwa jumla. La kwanza kabisa wanazuoni wasema tahqiqu tauhid, ni watu wahakikishe neno la tauhidi. Pasina tauhidi hakuna kitu kwenye kuwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maneno aliyokuwa akikariri mbele ya watu, alikuwa akiwaambia watu, ayuhan nasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mupate kufaulu kwenye mambo. Na sisi ndio wenye la ilaha illa Allah Waislamu. Hakuna zaidi ya mwenye la ilaha illa Allah isipokuwa sisi Waislamu. Lakini ni kwamba hiyo la ilaha illa Allah ambayo ndio kalimatu tauhid, na hiyo hiyo kalimatu tauhid huwa ifradullahi bil ibada, kwa kumpwekesha Mungu kwenye ibada. Sisi Waislamu ndio wa kwanza tuliokosa tauhidi. Leo kuna watu uswali ndani ya misikiti lakini wanahirizi viunoni. Leo kuna watu uswali khamsu salawat, lakini watu hao hao akigonjeka kidogo, mganga wangu uko wapi? Tabibu yuko wapi? Huenda ukapigwa ramli na kuangaliwa. Hao hao sisi leo tukifikwa na lolote tayari sisi ukimbilia kwenye kushtakia kwa waganga na wachawi. Bali hata leo imefikia kiwango biashara zote zinazokwenda manyingi watu wamekuwa hutumia madawa kwenye biashara zao, na kisha usimama kwa kauli mtu kusema kazi na dawa. Si kazi na dawa, kazi na dua. Tusimameni kwenye kufanya kazi, lakini na dua tuombeni. Lakini leo kuna watu fanya biashara na biashara wanazofanya, lakini wamezika vitu ndani ya maduka yao, wamezika vitu kwenye maofisi yao, wamezika vitu kwenye magari yao, ati ni biashara ipate kwenda. Iko wapi tauhidi? Iko wapi sisi kwenye kumpwekesha Mungu kwa yale anayoyataka Mungu? Lakini ni kwamba pasi na tauhidi, hata tukaswali, hata tukafunga, hata tukahiji, hakuna la kuwa. Kuimarika ulimwengu na kutulia kwa ulimwengu na kutengezeka kwa ulimwengu mpaka lipatikane jambo la tahqiqu tauhid, tauhidi kwenye kuhakikishwa na tauhidi kwenye kufanyiwa kazi. Mwangalieni Imamu Malik rahimahullah asema, la yuslihu akhira hadhihi al-umma, hauwi mzuri ama hautotengezeka mwisho wa umma huu illa ma aslaha awwalaha, isipokuwa kama vile ulivyotengezeka wa mwanzo wake. Waqad aslaha awwalaha, na hakika ulitengezeka mwanzo wake, al-iman wal yaqin, kwa kule watu kuwa na imani na yakini. Asema ya kwamba sisi tukitaka kuwa watu wa kisawasawa na sisi kutaka kufaulu kwenye mambo, mpaka tuwe na imani ya kweli na uyakini kwenye moyo wetu, kwa sisi kuliswadikisha la tauhidi kwa Allah tabaraka wa taala, na sisi kuwa wamakinifu na watulivu kwenye kulifanyia kazi neno hili. Angalia wema waliotangulia, kila jema ukimsoma Abubakar wewe mwenyewe utashangaa, ukimwangalia Ali utashangaa, ukimwangalia Uthman utashangaa, ukimwangalia Umar utashangaa, ukimwangalia Abdurrahman ibn Auf utashangaa, na kila mmoja ukimwangalia utashangaa kwa namna walivyosimama kuifanyia kazi la ilaha illa Allah, kusimama kwao kutaka kuifanyia kazi tauhidi, wakafaulu umma uliotangulia. Na sisi kufaulu kwetu hatuna lingine mpaka kuhakikisha tauhidi. Lakini tusipohakikisha tauhidi hakuna la kuwa katika ulimwengu. La pili, wanazuoni wasema at-taraqi fil ulumi, Ni kule kupanda daraja kwa kupitia elimu. Leo hatusomi. Twasoma leo? Leo hatusomi. Sisi mwisho standard 7 na 8. Ikifika tu standard 8, kienda ukichukua result zako basi hutaki tena kuendelea, waona ushafika. Kizidi sana ni form 4. Form 4 kwa dunia leo bado hujasoma. Leo ni ulimwengu watu wasoma, na leo ni ulimwengu watu wanakwenda mbio kwenye kutaka kushindana kiusomi, lakini leo hatusomi. Na hili ni jambo kubwa Waislamu lililoturegesha sisi nyuma. Si hivi hivi kwenye hii sisi tunasema ya kwamba maofisi yote ni wao, maofisi yote ni ya wao. Ukienda poti ni wao, ukienda Safaricom ni wao, ukienda Powerlight ni wao, ukienda ofisi ya maji ni wao, ukienda ofisi sijui agriculture ni wao, ni wao, kwa sababu wao wastahiki kuwa pale kwa elimu walizozisoma. Leo sisi hatutaki elimu ya dini, leo sisi hatutaki elimu ya dunia. Na watu wamefika mbali na watu wamesonga mbele kwa elimu kwenye kusoma ulimwengu, na njia moja kwenye kuimarika ulimwengu, na njia moja kwenye ardhi kwenda, na njia moja kwenye kutengeza ulimwengu ni watu kuwa na elimu. Leo hatuna elimu sisi. Leo hatutaki kwenye kusoma yanayostahiki kusomwa. Leo tumefikia mpaka mahali hata mzazi wako akisimama kidete kutaka kusomesha, hutaki kutukua la mzazi wako. Mmoja kati ya mzazi anaambia, nimejaribu kila namna juu ya umaskini wangu, mwanangu shekhe asome awe mtu, lakini akiba yangu yote niliyokuwa nayo nimemaliza kwa kupitia mtoto wangu, na kusoma hakusoma. Kijana unayenitizama na kijana unayenisikiliza, hayo huwa maafa mangapi kwako wewe, na hayo huwa maafa mangapi kwa mzazi wako, baada ya kumaliza kila kilicho chake kutaka kukusomesha na wewe ukatae kusoma. Asema shekhe, si dini si dunia, nimepigana na mwanangu lakini mwanangu hataki kusoma. Hivi ninavyokuambia sijui hata yuko wapi. Nina siku 20 sijaonana na mwanangu. Hapa mimi nilipo na yeye yuko hapa hapa kwenye mji huu huu, kwenye mtaa huu huu, lakini siku 20 sijaonana na mwanangu, hata simu mwanangu hajanipigia. Hatutaki kuisoma dini. Tutatambua wapi thamani ya wazazi? Thamani ya wazazi tutaitambua vipi sisi ikiwa dini hatutaki kuisoma? Na vipi tutaweza kushika mamlaka ya dunia ikiwa sisi hatutaki kusoma? Tusimameni, tusomeni. Na wazazi tufanyeni bidii kwenye kuwasomesha watoto wetu. La mwisho kabisa kufunga khutba ya leo, wanazuoni wasema ya kwamba ijtinabul muamalat aliqtisadiyati almuharrama, watu kutaka kuendelea na ulimwengu kwenye kujengwa ni watu waepukane na muamala wa kiuchumi ambao kwamba wa kiharamu. Tufanyeni mambo, tuendesheni mambo, lakini tutafuteni mambo kwa njia ya halali na kwa njia ambayo kwamba ni nzuri. Lakini angalia muamala wa kiuchumi, kuna watu hufanya lakini kwa njia za haramu. Mfano wake wanazuoni katika hili wakasema arriba, ni watu kula riba. Wangapi kati ya Waislamu leo hawatoki mabenki kwenda kuchukua riba? Wingi Waislamu hupokea riba kutangaza vita na Allah tabaraka wa taala. Swala liko kwenye, hebu nijibuni, ni nani aliyesimama kwenye kula riba akaendelea, ambaye kwamba Muislamu? Hakuna. Na ikiwa ujiona kwamba waendelea, na kuhakikishia na niko juu ya mimbari, utafeli. Wallahi wa billahi wa tallahi, utafeli, kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Wallahu la yukhlifu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu ahadi yake ikhalifu. Ahadi aliyoitoa na maagano aliyoyatoa Mungu hawezi kukhalifu ahadi yake. Lakini utakuta ya kwamba kwenye maagano aliyotoa Mungu hayo kuhusu masala ya riba, utakuta ya kwamba husimama Muislamu akaenda mbio, Muislamu akawahula pesa za riba na akautukua mapesa ya riba kufanya biashara, kisha hatimaye je kusema ya kwamba biashara imeharibika, biashara yangu imefeli, biashara yangu imekuwa vile, hata nikimwomba Mola wangu mambo yangu hayawi. Vipi ataweza kukuwafikia Mola wako baada ya wewe kutangaza vita na yeye? Dua ikubaliwe wapi na wewe kazi yako nkula haramu? Sikunao ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwisho wa maneno yake Mtume akasema, thumma dhakara rajula yutilu safara ash'atha aghbara, asema ya kwamba mtu ambaye kwamba safari yake imekuwa ndefu, vumbi vumbi yeye mwenyewe, nyele zake nguo zake zina vumbi, safari imekuwa ndefu, amechoka. Yamuddu yadayhi ila samaa, ainua mikono yake miwili mbinguni, ya Rabbi ya Rabb, humwomba Mola wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajaba lah. Mtu huyu vipi ataweza kujibiwa? Na mtu huyu vipi dua yake huweza kukubaliwa? Na mtu huyu vyakula vyake ni vya haramu, na mtu huyu mavazi yake ya haramu, na mtu huyu vinywaji vyake ni vya haramu, yeye mzima ni haramu. Kisha huinua mikono. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii ametaja baadhi ya mambo ambayo kwamba ukiomba dua nayo hukubaliwa. Ya kwanza kuinua mikono mbinguni, ya pili ni kule kusema ya Rabbi ya Rabbi, kulipatikana kitu chaitwa alilhahu, kule kuregelea regelea. La tatu ni kwamba mtu yuko safarini. Zote ni sababu hizi za kukubaliwa dua, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba mtu huyu dua yake itakubaliwa vipi na yeye ni mtu wa kula haramu? Leo twalisha watoto wetu pesa za riba. Leo twafasisi twaachia watoto wetu wirathi wa riba. Wajenga majumba, umekufa watia wanako. Ndio pale mzazi hujazikwa, watoto shikiana mapanga na watoto shikiana bakora, sababu tumo lako la haramu. Hukuwainua watoto wako kwa tumo la halali, umewalisha haramu kwa kusimama kila biashara ambayo kwamba utaka kuifanya hutia haramu ndani yake. Kuna Waislamu huuza pombe, kuna Waislamu huuza marungi na mgokaa, kuna Waislamu huuza bangi. Yote haya leo sisi tuna Uislamu na ndani yake ndio tunawafanya yasiyostahili kufanywa katika Uislamu. Vipi tutaweza kuimarisha dunia na vipi tutaweza kusimamisha dunia namna inavyostahili kusimamishwa? Leo ndo ukaona ya kwamba twashindwa na watu. Leo ndo twasema ya kwamba Waislamu twadhalilishwa. Leo twasema ya kwamba Uislamu twatawaliwa, Waislamu twatawaliwa. Yote haya ni kule sisi kukataa kufanya yanayostahiki kufanywa katika Uislamu. Tumekuwa dhalili baada ya kuwa Muislamu si dhulli, bali ya kuwa Muislamu si dhalili. Muislamu ni mwenye ezi na Muislamu ni mwenye ushindi. Lakini hayo tutayapata ikiwa tutaweza kurudi kwenye mafundisho ya Allah Tabaraka wa Taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba Allah Tabaraka wa Taala atuwafikie kila la khairi, naomba Allah Tabaraka wa Taala atubariki, naomba Allah Tabaraka wa Taala atupe nyoyo kufahamu ya khairi na kuyafanyia kazi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mayyidan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salat.